القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ba'd. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Asema Mtume kuwa kuna watu sampuli saba watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu peke yake. Katika watu hawa sampuli saba ambao watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, Mtume akamtaja kijana washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Utakapomwona kijana ameshikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu, ujue kijana yule amepigana na nafsi yake kisawasawa. Anahitaji kijana huyu apongezwe, kwa sababu ujana ni marhala mzito zaidi kuliko marhala zingine. Kwa ajili hiyo nimependelea leo nichukue fursa hii mbele yenu kuwapongeza maustadhi watatu ambao ni vijana. Wa kwanza ni Ustadh Junaid Abdul Karim, wa pili ni Ustadh Shafi' Abdul Karim almaruf Ustadh Kishki, watatu ni Ustadh Shuaib Abdul Karim, kwa kazi mzuri ya dini wanaoifanya ya kuwakumbusha watu mambo ya dini na kuwaelimisha. Waendelee na moyo huo huo wa kueneza dini ya Mwenyezi Mungu na wala wasirudi nyuma. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awapatie fahamu mzuri na elimu yenye manufaa ya dini.
شاهد ودليل.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل.